Mambo vipi mtazamaji wa Laxy TV? Mimi naitwa Memorasia Sylvester na kama unavyofahamu Laxy TV hatuna shughuli ndogo. Tumekuja hapa maeneo ya Karume kuzungumza na wadau wa soka kuelekea mchezo wa leo Azam FC dhidi ya KMC. Pia tutazungumzia mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya Ruvu Shooting ambao mchezo huu utachezwa siku ya kesho. Mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Deogratias Alex.
Deogratias Alexi. Tunazungumzia mchezo wa Azam dhidi ya KMC ambao leo wanakutana pale majira ya saa 1 usiku kwenda kucheza. Unautazamaje mchezo wa leo?
Mimi naona Azam ana nafasi kubwa ya kupata ushindi kutokana na timu yao ilivyo, wana nafasi ya kushinda Azam.
Wana nafasi ya kushinda. Tumetazama juzi tu Azam amepoteza dhidi ya Kagera.
Nafikiri leo of course wako nyumbani, nyumbani ni nyumbani, wanaweza kuwa na nafasi ya kushinda kutokana na wako uwanja wa nyumbani.
Sawa. Mwananchi, Azam anaenda kucheza na KMC leo pale Chamazi. Unampa nani asilimia kubwa ya ushindi kwenye mchezo wa leo?
Kwa leo nampa Azam 99%, KMC nampa 70%.
Kwa nini unampa asilimia 99 Azam wakati juzi ametoka kupoteza dhidi ya Kagera?
Na ndio itakuwa na uchungu zaidi kwa sababu kwanza kaza kupoteza, alafu leo akizingatia yuko nyumbani na KMC sasa hivi sio hayuko vizuri sana kivile. Kwa hiyo na asilimia kubwa leo Azam atapata ushindi si chini ya goli 3.
Umesema unaitwa nani?
Naitwa Shukuru Muhammad, mwananchi kabisa.
Mwananchi kabisa. Na hivi karibuni kumekuwa na maneno mengi sana kuhusiana na timu ya Wananchi. Wametoka kudraw dhidi ya Ruvu Shooting, watu wameanza kuzungumza kwamba hamna nafasi tena kwenda kuchukua ubingwa. Wewe kama mwananchi unazungumziaje?
Kwa mwaka huu mwananchi hana mpinzani, tuzungumze ule ukweli wa mpira. Mwaka huu ubingwa wa Yanga.
Waambie ambao wanataka ikatie tamaa Yanga kwamba hawezi kuchukua ubingwa, kwani ligi ni ngumu, bado mechi nyingi, kwa hiyo wasiwe na mategemeo kabisa kwamba mtu yeyote anaweza akachukua ubingwa msimu huu.
Kwanza niwaombe mashabiki wenzangu, wanachama, tushirikiane, tuwe na mshikamano, tuipe support timu yetu kwa hapa tulipofikia, na imani mwaka huu tunaweza tukaweka rekodi tukachukua ubingwa bila kupoteza mchezo.
Sawa. Ehe, tukitazama pia kesho kutakuwa na mchezo mkubwa kabisa, mchezo ambao utakuwa na watazamaji wengi sana. Simba anaenda kukutana na Ruvu Shooting. Ruvu Shooting amekuwa na kiwango kizuri zaidi kama tulivyoona alivyocheza na Yanga hapo juzi kule Kigoma. Ameweza kutoka suluhu na Wananchi. Kesho tena anakutana na Mnyama. Unadhani atakutana na kitu gani kwenye mchezo wa kesho?
Kesho nafikiri Masau Bwire ajiandae kufungwa. Simba ile timu iko vizuri, iliteleza tu kidogo, lakini Simba ana nafasi ya kushinda. Na Shooting kwa kweli kule alicheza vizuri kwa sababu alipata goli safi ambayo refari aliweka mfukoni, lakini ilikuwa goli safi kabisa. Lakini kwa kesho hawezi kupata hata goli la offside, hawapati.
Wewe unatuthibitishaje kama goli ile lilikuwa ni offside?
Ile ni goli safi kwa sababu sisi ni wadau tunaona bwana. Ile ni goli zuri kabisa ambalo lilifungwa na Shooting, refari akaliweka mfukoni. Ile ni goli ambalo halina utata. Ile ni goli safi.
Unaitwa nani kijana?
Naitwa Chezo Mayanga.
Wewe ni Simba Yanga?
Mi Young Africans.
Young African. Azam anaenda kucheza na KMC leo. Unauzungumzaje mchezo wa leo?
Kwanza mchezo mgumu afu mchezo wa ushindani kupita maelezo. Ligi ni ngumu sana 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 sana. Azam ametoka kupoteza mechi yake na Kagera Sugar. Umeona bwana. Sasa kama ametoka kupoteza, maana yake atakuwa na attention kubwa sana dhidi ya mechi ya leo anayocheza na KMC. Kwa hiyo sasa mimi ninavyoona Azam hawezi kutoa maboko mara mbili. Amepoteza na Kagera Sugar. Aje leo apoteze na KMC, kitu ambacho hakiwezekani. Maana yake nini? Atatumia nguvu kubwa ili apate ushindi kwa mechi ya leo. Hawezi kukubali apoteze mara mbili.
Lakini amesha kupoteza michezo mingapi hapo nyumbani, afu tunakubali tu kwamba leo apambane na aweze asifunge.
Home advantage is power. Kwa hiyo kama home advantage is power, mimi naamini, mimi kama mimi, kwa mashabiki wake aliokuwa nao na mashabiki wa Simba na Yanga ambao wanaipa support pia Azam, wanaoishi kitongoji kule cha Mbande Mbande, wapi Kisewe kule, watu wa Kisemvule wote wanatoka kule, watu wa Bamia Bamia kule, watu wa Leki wote wanatoka kule, wanafika pale. Ile ndio timu yao ya Mbande. Kwa hiyo mimi naamini wataipa support timu yao ya Azam, itafanya vizuri na point 3 itachukua Azam FC.
Wewe unaipa asilimia ngapi Azam kushinda?
Mimi Azam naipa asilimia 95 inaweza ikashinda kwa mechi ya leo. Bila shaka hawezi kupoteza mara mbili. Hata sisi kwa mfano tunavyozungumza sisi wadau wa mpira na muonekano wa benchi la ufundi na viongozi kwa ujumla wa Azam wanafikiri mara tatu tunavyofikiri sisi. Sasa kama sisi tunafikiri hivyo, wao wanafikiri vipi kuhusu mechi ya leo? Umeona bwana? Kwa hiyo hakuna mtu anayetaka kushuka nafasi 4 zilizokuwepo juu. Maana yake nini? Kuna advantage ya CAF kutoa nafasi 4 kwenda kucheza Champions League na shirikisho mwakani. Hawezi kutoa maboko mara mbili, afungwe na KMC, no, afungwe na Kagera, halafu leo aje kufungwa na KMC. Haiwezekani. Ana advantage kwa asilimia 95, anashinda Azam FC.
Sawa, Azam FC anashinda kama maoni ya wadau wanavyosema. Tuzungumzie basi mchezo wa Simba dhidi ya KMC kwa upande wako wewe mwananchi. Wa Ruvu Shooting, yes.
Simba Sports Club wametoka kutoa suluhu na Namungo mechi iliyopita. Na kama ametoka kutoa suluhu, Simba yuko nafasi ya pili katika NBC. Ana advantage ya kushinda mechi ya leo. Na ndio maana mechi ya kesho, na ndio maana nikasemaje, mtu kupoteza mara mbili katika mfululizo wa mechi ni ngumu. Ameshacheza mistake mechi ya kwanza, mechi ya pili ataangalia alikosea wapi, ili mradi mechi inakuja aje kufanya vizuri. Je,
Lakini Simba amesuluhu kwa Polisi, akasuluhu na Namungo, amesuluhu na nani huyu? Yanga.
ndio
Kesho ushindi ni lazima kweli?
lazima.
Shooting iko vizuri kwa sababu imetoka kusuluhu pia na Yanga.
Ni kweli Ruvu Shooting ametoka kusuluhu na sisi Young Africans mabingwa wa kihistoria kwenye nchi. Huko sasa unachozungumza mwandishi, lakini sasa hawezi kupata suluhu ya mara tatu au apoteze mchezo, haiwezekani. Kwa hiyo mtani wangu, mechi ya kesho lazima itolee macho, na mimi naamini atakoga magoli mvua. Yule beni bwana nani Mkwasa. No, Mkwasa mimi namzungumzia kocha mkuu wa Ruvu Shooting. Umeona? Mkwasa master ni bonge moja la kocha. Lakini kwa mechi ya kesho ana kazi kubwa sana. Na yule Masau Bwire, ule uongeaji ndio unamponza. Umeelewa vizuri? Uongeaji ndio unamponza. Kwa hiyo mechi ya kesho ina attention kubwa na itakuwa mechi nzuri kwa kuiangalia. Kwa hiyo sisi kama wadau wa mpira, hiyo mechi lazima tuiangalie kwa sababu tunaamnayo. Ikianzia mechi ya leo ya KMC na Azam tutaangalia, na mechi ya kesho tutaangalia kwa ajili ya kupata burudani. Sisi mpira ndio chakula chetu cha nafsi ya moyo. Tukiangalia mpira nafsi zetu za moyo zinaburudika, tuna enjoy. Kwa hiyo football ni sehemu ya maisha yetu.
Umesema Simba kesho wanaweza kupata ushindi. Tukizungumzia, kuna kauli ambayo ilizungumza juzi na msemaji wa Simba Sports Club Ahmed Ally, alisema kwamba ligi ya Tanzania ina udhaifu. Wewe kama mdau wa soka unazungumziaje huo msemo aliosema yeye?
Yaani maoni yake jinsi alivyoona hii ligi ya Tanzania, inawezekana kweli iko hivyo, ina udhaifu au haina.
Kwa wewe sasa unasemaje?
Mimi ninavyoona ni ligi ngumu hii. Haina udhaifu, ila ni ligi ngumu kabisa. Mimi nasema hii ligi ya Tanzania sio dhaifu, ni ligi ngumu sana.
Unakutana na mtu anakuambia ligi ya Tanzania ina udhaifu. Wewe kama mdau wa soka unamwambiaje?
Mimi nakataa hilo swala. Ligi ya sasa hivi haina udhaifu. Yaani ni ligi ambayo sasa hivi kila mtu kwanza amejipanga, kila mtu ana uwezo. Ndio maana unaona kuanzia mtu nafasi ya mwisho mpaka mtu nafasi ya 4 pointi hazijapishana sana, 21, 21, 22 mpaka 24 mpaka 25. Kwa sababu gani? Kila mtu sasa hivi yuko vizuri zaidi, sio ligi ya upande mmoja sasa hivi, yani kila mtu yuko vizuri, na ndio maana umekuwa mvutano mkubwa sana ukiacha mtu wa kwanza na wa pili, lakini waliobaki wote yani bado wanavutana mpaka sasa hivi hajulikani nani atashuka.
Wewe ni mwananchi, unajua Mayele sasa hivi ana magoli mangapi?
Mimi ni mwananchi, yeye najua ana magoli 12.
Ana magoli mangapi? Anayemfuatia?
Anayemfuatia siwezi kujua ni nani. Mimi naangalia mfungaji wangu. Yeah.
Anayemfuatia Fiston Mayele ana magoli mangapi mwananchi?
Sijui, ila najua ni George Mpole nafikiri sasa hivi. Kama sio George Mpole kwa Laurent Usaji, nafikiri ni goli 11.
Goli 11. Upinzani wa Fiston Mayele, George Mpole pamoja na Lusajo, wewe unauonaje kwa upande wako? Nani anaweza kuchukua kikombe cha mfungaji bora kwa msimu huu wa ligi kuu?
George Mpole anakuja vizuri sana. Naona kama anakuja kumpita Mayele. Akiwa anafunga kwa anajitahidi kufunga sana na ni Mtanzania mwenzetu. Lazima tumpe support ili achukue mfungaji bora.
Wewe kwa upande wako mwananchi unazungumzaje?
Mimi kwa upande wa wafungaji, anayefanya vizuri lazima apewe credit yake. Umeelewa?
Usiende na ushabiki, zungumza tu ukweli kwamba kama ni George Mpole unamuona, mpe George Mpole. Kama ni Mayele, mpe Mayele. Kama ni nani mpe, yani mpe tu mtu ukweli wake kuliko kuenda na
Kwa wachezaji wa ndani katika ligi ya nchi yetu, kwa maana wa Tanzania, George Mpole anajitahidi, anafanya vizuri. Kwa wachezaji wa ndani anajitahidi, na kama ataendelea na focus yake vile vile kama jinsi anavyocheza. Wewe mchezaji kama mchezaji, kwanza lazima ujitume na uangalie nini watakuwa kufanya katika timu. Umeajiriwa pale kwa kitu gani? Umeajiriwa kwa ajili ya kutia mpira kwenye neti na si vinginevyo. Na wewe umeajiriwa kwa ajili ya kuzuia mipira isielekee golini kwako na si vinginevyo. Na wewe umeajiriwa kwa ajili ya kuchezesha timu kama holding midfield au central defense. Na hiyo ndo kazi yako. Kwa hiyo sasa George Mpole anachotakiwa ni hii kazi yake hii, kutumbukiza mipira kwenye neti kama Fiston Mayele na si vinginevyo. Kwa hiyo kwa wachezaji wa ndani nampa credit George Mpole, anafanya vizuri. Mwenyezi Mungu atamjalia.
Sawa sawa, maneno ni mengi kwa kweli kutoka kwa wadau wa soka wamezungumza mengi sana kuhusiana na ligi, kuhusiana na mchezo wa leo wa Azam dhidi ya KMC, kuhusiana na mchezo wa kesho Simba dhidi ya Ruvu Shooting. Kutokea hapa Karume, mimi naitwa Memorasia Sylvester, na leo tulikuwa tunazungumza na wadau kutokea hapa hapa katika kijiwe hiki cha kinaitwa Beach Karume. Tumeweza kuzungumza nao mambo kadha wa kadha kuhusiana na mchezo wa leo wa Azam FC dhidi ya KMC pamoja na Simba Sports dhidi ya Ruvu Shooting siku ya kesho. Nikwambie tuendelee kufuatilia Laxy TV kwa habari mbalimbali za kimichezo ambazo zitakuwa zikitufikia hapa. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment kupitia kurasa ya Laxy TV kwenye YouTube channel. Bila kusahau tulikuwa tunapewa nguvu kubwa kabisa na Sam Motorcycle. Hao ni wauzaji wa pikipiki pamoja na bajaji.
Majirani!